Chama yuko nchini Tanzania.
Wazungu wana usemi mmoja wanasema the golden fish has no hiding place.
Mm.
Ya, yule samaki mzuri hana sehemu ya kujificha, ataonekana tu yule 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 yule.
Samaki mzuri ameonekana Bwana Hans Rafael.
Haiwezekani hata mhudumu wa hoteli asitoe siri. The golden fish has no hiding place.
Unajua katika usajili kuna kitu kinaitwa paperwork.
Eh. Yes.
Kuna zile karatasi za mwisho ambazo watu wanakuwa wana sign.
Eh.
Kwa hiyo kwa taarifa ambazo nazo mimi ni kwamba hapo kwenye taratibu za mwisho, makubaliano ya mwisho.
Eh. Eh. Wewe hizo taarifa ambazo wewe
Ndio, lakini personal terms kati ya club na mchezaji ziko sawa.
Wapi sasa?
Mshahara
Wapi sasa?
sasa ndo tunasubiri sasa.
Na kitu cha msingi ni kwamba timu ile ya Morocco haimuhitaji Chama. Unajua hamna kitu kigumu kama pale wanapokuwa wanamuhitaji, labda mchezaji ndio hataki, Simba inataka.
Eh. Mm.
Kutakuwa kuna ugumu. Kuna dili nyingine zinaenda smooth kwa sababu pati zote tatu zimeelekea sehemu moja.
Moja.
Vitu vya kukamilisha ni masuala ya pesa.
Eh. Eh.
Lakini hii dili ya Chama hii bwana Jobu, naona kama Simba faida yao kubwa itakuwa ni kumpata Chama, lakini lile dili la mwanzo ni loss, sababu Simba walikuwa hawajamaliziwa pesa kwenye lile dili walilipwa nusu.
Eh. Eh. Lile la mwanzo wakati wanampeleka kule.
Walilipa nusu, ilibidi walipwe nusu kufikia Januari 15 wamaliziwe kama mambo ya Chama.
Eh. Sasa Januari nako haijaisha.
15 si Nasema hivi kama mambo ya Chama yangeendelea kuwa sawa, maisha ya Chama yangeendelea kuwa sawa, hayajawa sawa.
Eh, mazuri kule. Eh.
Haya, nusu ila ilipo, lakini katika hiki walicholipwa Simba nasikia kuna hela inabidi warudishe kule.
Mm.
Lakini faida ya msingi nadhani ni kubaki na Chama, ni kuwa na Chama, ila kwa maana lile dili tulivyokuwa tunatangaziwa la pesa nyingi, Simba hawajafanikiwa kuingiza kiasi kikubwa cha pesa kama ambavyo tulikuwa
Eh.
Sasa legendari, pamoja na hayo pia zile taswira ambazo nimezimulika zaidi, baadhi ya viongozi wa Simba,
tumetangaziwa.
Mm.
mmoja ya kiongozi wa Simba mkubwa tu ni kwamba wao walimwacha Chama na RS Berkane wamalizane wao wenyewe, mchezaji kwa na klabu yake, alafu wao wanasubiria
Mm. Na klabu yake.
Kwenye swala la kuvunja sio?
kwenye swala la kuvunja mkataba.
Unajua suala la kuvunja mkataba kwangu mimi naona halitakuwa rahisi, bado likirudi kama Chama, maanake wale jamaa wataanza kuona kwamba natural kama Chama ndo wanataka kuvunja huo mkataba, itabidi walipe wale kiasi kikubwa cha pesa, na akiwalipa, kwa sababu wale signing fee utakuta walimpa na anabakiza miezi mingi kule, kwa hiyo itabidi, si unajua watu wanavunja mkataba vile, itabidi na yeye sawa, anaweza kumalizana kule.
Eh. Mm. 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 Mm.
Chama akirudi akiambia Simba nimetumia dola 200,000 kuvunja huu mkataba, maanake wanaweza wakamalizana wao kwa wao. Sasa yeye akirudi huko akisema bwana, ile imenikosti sana kuvunja mkataba na mimi nataka nirudishe kiasi ambacho nimetumia kuvunja mkataba.
Eh. Anamwambia nimetumia dola 200,000. Mtanirudishia?
Najaribu kukuelewa unachoongea Edo, kwa maana ya kwamba kama klabu ikiamua kumwacha mchezaji ndio amalizane na klabu, maana yake ni kwamba itawakost kwa kiasi kikubwa sana, na iwapo kama klabu mbili zikaamua kushirikiana kwenye kuterminate hiyo issue itakuwa ni rahisi sana kiasi cha kwamba kuna terms fulani inabidi ziachiwe, kwamba kama ulivyokuwa unazungumza, labda kuna hii amount ambayo tulipaswa kuwalipa, basi tuachane nayo tusiitoe tena, na kuna amount fulani ambayo labda katika ile ambayo ilikuwa imetangulia kiasi fulani kidogo kirejeshwe kwa sababu hii ili tuwe tumeterminate, si ndio maana yake?
Rahisi zaidi. Yeah, na ndicho ambacho kilipaswa kufanyika.
Kwa hiyo hizo itakuwa ni agreements rahisi zaidi kuliko kumwacha mchezaji ndo amalizane na klabu. Mchezaji amalizane na klabu itakuwa rahisi kama klabu haikummalizia mchezaji signing fee yake, lakini kama ilimpa signing fee yake na ikaisha, itakuwa costful kwa mchezaji kuvunja huo mkataba, kwa maana kwamba anaweza kademand kiasi ambacho ni kikubwa kiasi. Changamoto ni kwamba mshahara aliyokuwa anapokea kule.
Lakini huoni kwamba Jobu pia inategemea na vipengele pengine vya mkataba, inategemea pia na vipengele vya mkataba?
Inategemea. Mimi nilichosikia ni hiko tu, kwamba nusu ilikuwa haijalipwa na bado katika hela ambayo Simba ilikuwa wamelipwa kwa mujibu wa hivyo vipengele ni kwamba kuna pesa inabidi wairudishe tena kule Morocco.
Ndio. Okay.
Changamoto ni kwamba kama kule alikuwa analipwa dola 40,000, huko atakuja kulipwa kiasi gani cha pesa?
Ambao ni kesho yake.
Yeye yuko tayari kucut salary.
Tayari mshahara wake ushuke ili acheze Simba.
Tuseme Edo akat by 50%, hiyo ni 20.
Alikuwa analipwa kama 30 aje kulipwa 17. Watajuana wenyewe na ndani ya wachezaji kama watamsusia mpira au vipi, lakini Chama yeye anachojua anahitaji mshahara labda dola 17,000.
Ndio.
Ukipiga hesabu huku ije milioni za 40, sijui 39, hiyo kwa mwezi, hiyo ni juu yake.
Na hiyo ulihitaji hiyo pia nimesikia sikia hiyo.
Dola 17,000.
Hiyo milioni 40 hiyo.
Kick off. Kick off. Yes, hii ni Kick Off mwanamichezo. Tukiwa tayari tumekwisha anza kick off yetu na tunaianza na heka heka za usajili. Kwa nini tumegusa kwa Chama? Chama ni kati ya majina makubwa ambayo yanahusishwa katika usajili wa vilabu vya soka hapa nchini Tanzania, Simba na Yanga. Lakini yuko mwamba mwingine pia ni Mzambia ambaye naye pia ni kati ya majina makubwa ambayo yamekuwa yakihusishwa hapa. Tutaliangaza hili kwa kina zaidi, lakini kule Simba kwenyewe ndiko